Ya Tana River. Tukiendelea na taarifa zaidi, huku mafuriko yakiendelea kuwa kero sehemu nyingi hapa nchini, mtazamaji, mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala amemtaka Rais William Ruto kutangaza janga la kitaifa na kutuma jeshi katika sehemu ambazo zinaathiriwa kwa sasa. Mbunge Wanjala amesema ripoti ya vifo na uharibifu kutokana na kiwango cha juu cha mafuriko ni ya kutishia mno, na hivyo basi ipo haja ya idara mbalimbali kushirikiana zikiongozwa na jeshi, NYS na shirika la Msalaba Mwekundu ili kudhibiti uharibifu. Akizungumza alipozuru maeneo ambayo yanaendelea kuathiriwa kutathmini hali, Wanjala amesema eneo la Budalangi linahitaji msaada wa dharura ikiwemo ujenzi wa matuta ya kuzuia maji na msaada wa vyakula na vitu vya matumizi.
Nokwa mumachi puu.
Ili janga ambalo liko saa hii, vile tumeangalia runinga, kitambo alikuwa wanaona tu Budalangi na Nyando, Budalangi na Nyando. Sasa mimi nataka kuambia serikali vile wanaona sasa si Budalangi pekee, sasa ni Kenya mzima. Ingawa Budalangi tumeumia zaidi, lakini sasa imefika wakati tunaona serikali itangaze kama national disaster, alafu watafute pesa zile ziko zote zikuje saidie wananchi.
Bunyala South kila mtu aliathirika. Hatuna farmland, zote zililiwa, maji imeathiri manyumba, unaona nyumba vile zilivyo. People are still struggling. I was only surprised the other day Red Cross wakikuja tena wana segregate watu. Red Cross hawafai kusegregate watu wako kwa inside. Wanatakana wakikuja, if it is NFIs wakujie kwa watu wote, kwa sababu watu wengine wenye wanasawiwa kwa houses kama hizi ni kwa sababu hawana zile tarpaulins za kuwafanya wakae kwa at least a safer area.
Naam, tukiendelea na taarifa zaidi ya abiria